CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! Na leo tuko hapa kata ya Ruanda kuwaeleza hoja zetu ni zipi, kwa nini utuamini sisi, kuanzia diwani, mbunge na rais. CCM oye! Sisi ni watu wa kazi. Tutawaeleza kazi gani tumefanya hapa Ruanda na tunatarajia kufanya kazi gani hapa Ruanda na kwa nini mtuamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wana Ruanda, nimesikia habari fulani hivi kabla sijaingia kwenye hoja zetu. Kiongozi mmoja mkubwa kabisa, na mimi huwa sitaji majina ya viongozi jamani, ukiacha viongozi wangu mimi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu hao wengine nikiwataja wanapata kiki. Yaani kutajwa na mimi wewe tayari ushapata kiki. Kwa hivyo sitataja jina lake wala chama chake, maana nitakuwa nampa kiki. CCM oye! Sasa yeye anasema hivi, Wanambeya tuna dhiki kwa sababu tuna mbunge mwanamuziki, na huyu mbunge mwanamuziki anatufariji wakati wa dhiki zetu. Sasa wana Ruanda, wana Mbeya wenzangu, nani anapenda dhiki? Nani anapenda dhiki? Tukatae viongozi wanaofikiri. Wana Mbeya tunapenda dhiki na tuendelee kukaa kwenye dhiki kwa kuwa na mbunge anayetuletea dhiki. CCM oye! Kama kiongozi wake mkubwa wa chama anasema wana Mbeya tuna dhiki kwa kuwa tuna mbunge mwanamuziki anatufariji wakati wa dhiki. Wana Mbeya hatutaki dhiki, tunataka maendeleo. Hizo swaga sukuma nje. CCM oye! Na kwa kweli mwaka huu 2020 tumejipanga, tutawasukuma nje. Na tutawasukuma nje sio kwa vioja, tutawasukuma nje kwa hoja, maana wao hawana hoja. CCM oye! Ukituambia unatufariji tukiwa na dhiki, tukiwa na misiba hapa Ruanda, hujawahi kuja. Ulituimbia wapi bwana? Ulituimbia kwenye dhiki ipi? Ipi? CCM oye! Ndugu zangu, mambo yaliyofanyika hapa Ruanda leo, maana watu watakariri, huwa naanza kidogo yale makubwa makubwa yale, afu ndo tuje Ruanda. Sasa leo tunaanzia ya Ruanda kwanza. Kwa nini umchague Kipalule? Baadaye nitakuja kwa nini unichague mimi? Maana mimi jamani, simu ya Magufuli ninayo. CCM oye! Huyo mwingine anayekuja hapa simu yake Magufuli anayo. CCM oye! Kama nikisema tuchagulie Kipalule ni kwa sababu akinipigia mimi nafanya kubipu alafu napigiwa. CCM oye! Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga. Mambo yaliyofanyika hapa Ruanda, na nimewaambia nitawaeleza kwa nini tunaanzia hapa Ruanda. Humu yamesheheni, kwa nini unichague mimi na Magufuli? Humu. Na tukikwambia utuletee Kipalule ni kwa sababu mimi na Magufuli tumeshakubali na tumemkubali kwamba huyu tutafanya naye kazi hapa Ruanda. CCM oye! Sasa leo nitataja baadhi, hatuwezi kumaliza mambo yote. Kwanza, tumeshiriki katika ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Ihanga. Tulileta mifuko 100 ya simenti Ihanga. Sasa tukisema tuna hoja, hoja zetu sisi ni za kazi tu. Tunakueleza tumefanya nini, tuna mpango wa kufanya nini. CCM oye! Tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu, tumeshaanza hiyo kazi. Hapa kwenye kata yetu ya Ruanda, ukiacha shule ya sekondari Ihanga, tunayo shule ya msingi Mwenge. Ile shule ya msingi Mwenge inao na watoto wenye ulemavu. CCM oye!
Jamani, tushafika kwenye ile shule, tushawaletea watoto wenye ulemavu vifaa. CCM oye! Mliona eh? CCM oye! Sio tu vifaa vya watoto wenye ulemavu, tulichangia mifuko ya simenti 100 ili zile baskeli tulizolileta, baskeli mwendo kwa watoto wetu, wakipita kwenye mawe wanashindwa kujisukuma wenyewe. Lazima miundombinu iwe mizuri, watoto wawe wanateleza na vile viti mwendo. Tukiwaambia CCM tuna hoja, wao wanavioja. Hoja zetu ni za kazi, sio hoja za maneno. CCM oye! Tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu, tumeshaanza. Tuamini, tuendelee kufanya kazi na wewe mwana Ruanda ili mambo yaende vizuri. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, sisi wote ni mashahidi. Kituo cha afya Ruanda, sisi tumejenga pale chumba cha upasuaji milioni 40. CCM oye! Tukisimama hapa kwenye jukwaa tukasema utuamini, tutaboresha miundombinu ya afya, tumeshaanza na tunamaanisha. Tukisema hivi wapinzani tutasukuma nje, tutasukuma nje kwa hoja, sio kwa vioja. CCM oye! Asije mtu anakuuzia maneno bila kueleza amefanya kazi gani na atafanya kazi gani, na wewe ukamwamini. CCM oye! Sisi tunaomba utuamini kwa sababu kazi zetu ziko dhahiri, zinaonekana na wewe umeziona. Kama hukuziona, tukishakutajia hayo maeneo, we nenda utazikuta. CCM oye! Tunapoyataja hayo maeneo ni wazi, hatuwezi kumaliza yote, ila tunakutajia kwa mfano. Wewe uliye karibu na shule ya sekondari Ihanga, nenda pale ukahakikishe. Uliye karibu na shule ya Mwenge, nenda hapo ukahakikishe. Uliye karibu na kituo chetu cha Ruanda, nenda ukahakikishe. CCM oye! Na sisi wana Mbeya tumechangamka, na sisi wana Mbeya tumebadilika. Maendeleo yetu ni kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lazima tubadilike. Sisi hapa Ruanda, hapa kata ya Ruanda, tukizungumza kwamba tutawezeshana kiuchumi, tunamaanisha kazi tumeshaanza, vijana wetu wameshapewa mikopo, wanawake wameshapewa mikopo. Amesema hapa katibu wangu wa kata, sisi sio watu wa maneno, sisi ni watu wa kazi. Kama isingekuwa kwamba kampeni na muda, tungewaleta mashahidi hapa wasimame, aseme mimi mwanamke nilikuwa na mtaji kiasi hiki, sasa na mtaji kiasi hiki. Leo ni siku ya kukwambia sisi ni watu wa kazi, sio watu wa maneno. Na ukitaka kujua sisi sio watu wa maneno, ni watu wa kazi, tunakutajia mifano. Bodaboda zinatembea huko barabarani, mmeziona mjaziona? Mkono wetu upo, mkono wetu upo. Asisimame mtu akakwambia oh, mikopo hii ya bodaboda usipolipa unanyang'anywa. Mtu akikopa benki huwa inakuwaje? CCM oye! Sasa wewe unataka kuleta vioja kwamba mtu aliyekopa asilipe kwa kuwa kakopa wapi? Wewe unafundisha watu uzembe? Wewe ni kiongozi wa namna gani? Na watu wote tunafahamu, ili tuendelee, kama kipato ni kidogo, unaenda kukopa ili uongeze, usonge hatua. Kiongozi anayetufundisha tabia mbaya ya kutokuwajibika tumkatae. CCM oye! Na pia kwa nini sababu ya pili umkatae? Kwa sababu kama mwenzie alikopesha bodaboda au bajaji, angalau yeye ameanza. Wewe ushai kukopesha hata sindano ya kushonea sketi yangu ikiwa imechanika? CCM oye! Au basi ushai kunikopesha kiwembe cha kukatia kucha? Hujawahi. CCM oye!
Ambaye atakuja hapa kueleze, oh, unajua huyu mtu ni mrefu sana, huyu mtu ni mfupi, huyu ni mwembamba. Wembamba wa reli bwana, unabeba treni. CCM oye! Na ukiona mtu anazungumza muonekano wa mtu mwingine, ukimwona mtu anazungumza mambo binafsi ya mtu mwingine ambayo hayana uhusiano na uongozi, ujue hana hoja ya kukwambia, ujue hana hoja ya kusema na wewe. CCM oye! Sasa mtu aje anza kukwambia hapa, oh, huyu mtu ni mweusi. Kwani mimi sijui mimi ni mweusi? Kwani mimi sijui lipo duka linalouza Carolite? CCM oye! Tusikilize hoja na sio vioja. CCM oye! Ndugu zangu, nimesema leo naanzia kwenye kata, lakini pia nieleze mambo mawili kwenye yale ambayo yameshafanyika. Kwenye gereza letu la Ruanda wako watoto wetu wanaopata changamoto hapo, na sisi tukienda kuwatembelea pale, kuna eneo tunalokaa kuwasubiri. Lile eneo limeezekwa na Tulia. CCM oye! Tukisema sisi ni watu wa kazi, sio maneno wala vioja, mtuelewe. Kuna mahali unaweza kwenda ukakuta, asikudanganye mtu. Ningeeleza hapa habari za barabara, lakini naamini mmemsikia mstahiki meya mstaafu ambaye ameeleza hapa. Asikudanganye mtu nimetengeneza barabara, maana ndio hoja moja alionayo. Kwa hela ipi ulionayo ya kutengeneza barabara? Kwa hela ipi? CCM oye! Serikali ni ya CCM, inayotengeneza miundombinu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asikudanganye mtu, oh, zilikuwa kilomita, mimi nimeleta kilomita. Huna hata robo kilomita ulioleta wewe. Kwa nini? Kwa sababu hiyo miradi imefadhiliwa na kitu kinaitwa World Bank. Hebu sema World Bank. Benki ya Dunia huwa haiongei na mtu. Hata mimi pamoja na cheo changu hiki jamani, siwezi kukaa nao kuongea. Wale wanaongea na serikali. Sasa wewe, serikali iongee na World Bank, Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ilete miradi hapa, tujenge hizo barabara. Wewe leo unatembea na kakaratasi unatusomea kilomita 70. Kwanza nani anataka kilomita 70 Mbeya wakati vumbi iko kila mahali? CCM oye! Wana Mbeya hatutaki vumbi, miaka 10 vumbi. Wadada tukipaka shedo yetu hatutaki vumbi. CCM oye! Na kina baba tukivaa suti hatutaki vumbi. Usifike mahali unatutiisha na kilomita 70 ambazo na zenyewe zimetengenezwa na CCM, kana kwamba wewe una hela. Umezitoa wapi bwana wewe na uko chama cha upinzani? Uzitoe wapi? CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Nimalizie na eneo la bima ya afya. Hapa Ruanda ziko kazi, yako makazi ambayo ndugu zetu hawajiwezi, na wao mimi Tulia, kuna kaya hapa zimepata bima ya afya, na wote mnafahamu bima hulipiwa kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwaka hizo kaya zinalipiwa bima. Na kwa nini tunasisitiza bima? Kwa sababu huduma za afya chini ya JPM zimeboreshwa kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya mpaka hospitali. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema CCM tuna hoja, wao wana vioja. Mmeshavisikia vioja vyao kila mahali. Na leo wana Ruanda mnapata majibu kwamba wasiwaletee vioja. CCM tuna hoja, mtuamini sisi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tukisema kwamba mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sababu tunazo hatuna? Tukisema mchague Tulia kuwa mbunge, sababu tunazo hatuna? Tukisema tuletee Kipalule awe diwani wa Ruanda, sababu tunazo hatuna? CCM imefanya kazi katika kata ya Ruanda na mwana Ruanda.
Mabadiliko hapa. CCM oye! Na watu wanaweza kusema oh, niamini tena. Ili ni kuamini tena ndugu yangu, si lazima kuwe kuna jambo umeanza. Kama hujaanza hata mahali jamani, inakuwaje tena? CCM oye! Hatutaki maneno, tunataka kazi. Hatutaki vioja, tunataka hoja. Na sio tu hoja, hoja za maendeleo. CCM tunasema maendeleo yetu Mbeya Jiji yanaitegemea CCM. Na sisi tunasema ukimchagua diwani wa CCM, ukamchagua mbunge wa CCM, ukamchagua rais anayetokana na CCM, mambo yako yamenyooka. CCM oye! Wakati nataka kueleza mambo yatakayofanyika hapa katika sehemu ya hivyo vioja, eti kuna mtu anasema majimbo yote ya Mbeya yalikuwa CCM, hakuna maendeleo kama Mbeya Jiji. Nasema hivi mimi mwana Mbeya Jiji ndio peke yangu sioni, wengine wanaona. Ye kaona maendeleo gani aliyoleta jamani? Jamani, jamani. CCM oye! Ndugu zangu, tunaposema hivi sisi tunataka maendeleo, hiki kitabu chetu kimesheheni mambo mazito hapo. Sasa kabla sijafikia hapo, tuendelee na hapa Ruanda yatakayofanyika. Na haya tunasema kabisa yatakayofanyika, ili ukituletea kipalule ndo haya yatafanyika. Pungufu ya hapo ndugu yangu, umeula wachuya. CCM oye! Moja, pamoja na yale niliyoyataja tutaendelea. Moja, kuna shule ya sekondari Iyanga. Pale anahitajika madarasa zaidi. Tutaendelea na hilo zoezi kwa sababu tushaanza jamani. Si ndio eh? Hatuanzi upya, tulishaanza, tutaendelea. Lakini pia kuna madarasa mawili yanahitaji ukamilishaji shule yetu ya Mwenge, tutafanya hivyo. CCM oye! Kwa nini? Kwa sababu tulishaanza. Sisi sio watu wa ahadi hewa. CCM oye! Lakini pia tunao mpango wa kujenga madarasa 20 na hapa milioni 370 zimetengwa. CCM oye! Kata ya Ruanda piga kelele. Sasa nizungumzie kidogo barabara, na diwani atakapokuja hapa na yeye atazungumza, lakini kuna barabara yetu ya Service Road Kiwira Motel mpaka Mwanjelwa kwa Kasisi. CCM oye! Na nafahamu kwa sababu huku Rwanda mimi mwenyewe nishapita pita, barabara zetu kibao zina vumbi. Sasa wewe chagua CCM halafu uone kazi. CCM oye! Sasa haya niliyoyazungumza hapa ni ya kwetu wenyewe hapa Ruanda, lakini nimewaonesha hiki kitabu kwamba hiki kimesheheni ahadi za CCM kwa wanambeya pia humu tumo. Sasa humu jamani, hiki ni cha nchi nzima, na CCM tukisema tumejipanga, tumejipanga hasa. Mmekiona hiki kitabu jamani? Ngoja, maana watu wanaweza kufikiri nasema kutoka kichwani. Ngoja niwaambie kina kurasa ngapi. Kitabu kina kurasa 303. 303. Sasa humu niwaambie wanambeya, tumo humu kwenye eneo la umeme, tumo humu kwenye maji, tumo humu. Maana maji jamani, sisi sawa tuko hapa mjini, lakini soko letu tu hilo la Soweto hapo hawana maji. CCM oye! Hayo yote yamo humu. Afya sijui iko humu. Sasa niongee kuhusu miundombinu kwa sababu muda wetu nao unakimbia sana. Ndugu zangu, kwa nini umchague Magufuli na kwa nini umchague Tulia? Kwa nini umchague Kipalule? Nimeshakueleza. Kwa nini umchague Magufuli? Sisi wana Ruanda tunaifahamu foleni ya kwetu hapa, karibu kabisa hapo Mwanjelwa. Ikishona ni imeshona. Katika kitabu hiki ukurasa wa 66, barabara hiyo kutokea Uyole mpaka Tunduma kilomita 104, umuhimu ukurasa wa 100, ukurasa wa 66. CCM oye! Umchague Magufuli, barabara yetu hiyo jamani ikae sawa. Sio mtu anasema niongeze, tukuongeze nini bwana? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, Nimewaambia hii ninayotaja ni mifano. Kuna mambo ya afya humu. Hospitali yetu ya rufaa imeunganishwa na hospitali ya Ocean Road ile ya kansa. Sasa hivi mtu hahitajiki kusafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Maana hiyo ingekuwa ni gharama, kwanza nauli, atafute pa kulala na chakula. Hapa Mbeya hapa hapa sisi tumependelewa. Unajua hospitali nyingi ziko hapa. Hospitali ya kanda iko hapa. Sasa hii hospitali yetu imeunganishwa kwa mtandao na hospitali ya Ocean Road, kazi ya Magufuli. Sasa jamani, haya yote yako humu. Tukisema tunazo hoja, kwa nini umchague Magufuli? Ndio hizi. Nani ameshapita pale hospitali yetu ya Meta akaona mjengo unaopanda pale? Sasa lile jengo halijakamilika, unataka nani aje amalizie? Mwenye hoja au mwenye vioja? CCM oye! Chagua Magufuli uone Mbeya jiji itakavyobadilika. Chagua Tulia ambaye ana uwezo wa kumbipu Magufuli uone Mbeya itakavyobadilika. Chagua diwani wetu Kipalule uone kata yetu ya Ruanda itakavyobadilika. CCM oye! Ndugu zangu, sasa wakati namuita diwani asogee hapa mbele ili nimwombee kura kwenu. Nimewaeleza kwa mifano mambo ambayo yamo humu. Ningekuwa na muda ningewaeleza zaidi. Hospitali yetu ya rufaa liko jengo la radiolojia. Sasa hivi mtu halazimiki kwenda hospitali binafsi kwenda kupiga CT scan. Anaenda pale analipa fedha kidogo. Lakini ndugu zangu, wako watu wanasema wao ndo wamefanya lile jengo, limejengwa na CCM, lile jengo limejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na ninyi ni mashahidi, kule bungeni wanaoikubali bajeti ni mabunge wa chama gani? Na ndio maana tunasema hivi, chagua CCM. Mbunge akishasema ndio, anaikamata hii, anaongea na waziri. Na mnajua mawaziri wanatokana na chama gani? Anaongea na waziri, bwana, kwenye ilani tulisema hivi, hebu waziri wa miundombinu, barabara ile Mbeya, magreda yanaenda lini? CCM oye! Sasa ninaposogea kule bungeni kuanza kuuliza maswali, wewe si utakuwa unanisikia? Huyu mwingine ushamsikia akiuliza kuhusu nini? CCM oye! Na akiuliza anaomba kwa serikali ya chama gani? Kuna mtu anamlishaga mtoto wa jirani kabla wa kwake hajala. Kuna mtu anamlisha mtoto wa jirani kabla wake hajala. CCM oye! Tuleteni diwani Kipalule muone Ruanda itakavyobadilika. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sasa nimpe yeye fursa azungumze nanyi maneno machache. Kabla yeye sijampa, wangapi watampigia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kura? Mikono juu. Na unajua ukiwa hapa juu unaona wote na kule nyuma, na mimi nawatazama, maana kuna watu watakuja faster. Mimi mpiga kura wako na mkono hapa hajanyosha. Watakaonipigia